Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Na watu wawili wamefariki dunia jijini Arusha, akiwemo mfanyakazi wa shule ya msingi Shinda Deogratius Shayo mwenye umri wa miaka 50, ambaye mwili wake umekutwa ndani ya tenki la maji lenye ujazo wa lita 10,000.
Tukio la kusikitisha sana, la kushangaza sana, la kustaajabisha sana ambalo limetokea hapa. Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana yametokea hapa. Bwana.
Katika tukio lingine, mfanyabiashara wa pombe kali aliyejulikana kwa jina moja la Neema amekutwa amekufa ndani ya nyumba yake ikidaiwa kifo hicho kimesababishwa na matumizi makubwa ya pombe kali.
Ni mfanyakazi wa hii shule anaitwa Deogratius Alois Shayo ambaye amefariki kwa kuingia kwenye tenki moja miongoni mwa matenki yale mawili pale. Lile ambalo limebinuliwa kwa sababu ya kutoa mwili ndio ambao alikuwa ameingia huyu bwana.
Akithibitisha kutokea kwa matukio hayo leo Julai 17 mwaka 2024, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Arusha Justine Masejo amesema mpaka sasa hakuna watu wanaoshikiliwa kutokana na vifo hivyo.
Na akafariki huko ndani ya tenki. Ndio. Afariki leo kwa sababu ya maelezo ya watu wa shule, wanasema yule bwana alikuwa ndio mtu wa kutoa vifaa, storekeeper. Anatoa vifaa vile vya chakula ni nini, yani vifaa vyote vya masuala ya shule. Kwa maana asubuhi baada ya kumtafuta saa atoe vifaa wakakuta bwana haonekani kwa muda huo. Kwa hiyo ikabidi wakamtafuta sana kila mahali wakamkosa. Lakini bado mlinzi mmoja akaja akagundua katika matenki mawili yale kuna moja ufuniko wake haupo. Sasa akajaribu kufuatilia akaona kama kuna kitu kimekanyaga kanyaga kwenye sehemu ya pipe moja ya bomba katika bomba ambalo linaunganisha kuingiza maji kwenye tenki. Baada ya hapo ndo kweli kuchungulia akamuona yule bwana amefariki, yuko ndani ya maji. Tenki lina maji, si kwamba halina maji, tenki lina maji, na ndio maana kwenye kabla hatujamtoa grade ya kwanza tulianza kuyamwaga maji. Tunaanza kupunguza maji ili tuweze kumtoa. Lakini ni kwamba alikuwa kwenye maji yenye kina kabisa, ni karibia linafika kama nusu kwa nusu ya tenki. Na tenki la lita 10,000 lile ni maji ya nusu kwa nusu ni mengi. Huyu bwana anadaiwa kwamba kuanzia jana alikuwa kama anahangaika kitu fulani, kama hana utulivu fulani hivi, kwa mujibu wa mlinzi wa shule. Sema alikuwa kama anakosa utulivu, mara anaenda huku anarudi. Lakini kwa za ndani sana wanasema mke sijui aliondoka katika nyumbani katika kuangalia. Sasa akakuta ameachiwa kama watoto na nini. Sana naona kama msongo. Wana kama mwenye shule ni kama kabila moja au ni ndugu wa karibu, sababu anasema nao ni kama wana undugu ndugu kwa yeye na mwalimu mkuu wana kama uhusiano.
Hosana Pasien Kimaro, mkurugenzi wa shule. Hivyo ndio akaja mwalimu wangu ofisini, akaja bwana shamba akaniambia, madam, hebu njoo twende shambani tukazungumze. Ndo akanipa taarifa tu kwamba mlinzi katika kuzunguka kumtafuta walishtuka kuona mbona, yani ikawa tu kama wameshtuka, mbona kama mfuniko wa tenki uko wazi. Wajiuliza mfuniko wa tenki uko wazi. Kwa yule mlinzi akapanda kuangalia. Kwa alipopanda kuangalia ndo akamuona kwamba yupo mle ndani. Kwa sasa kutokea hapo ndo wakawa wanazunguka sasa wakiwa kama vijana wa kiume wanatafuta sasa namna ya kutoa hizo taarifa. Tunafikishaje hizi taarifa kwamba kijana ambaye tunamtafuta yupo kwenye tanki la maji la shule. Alikuwa ni mtu mtulivu, alikuwa hana makuu, alikuwa ni mtu ambaye ni